Ndugu wageni waalikwa wote, mtakumbuka mwezi Machi ile tulivyohitimisha mlipuko wa MURBAG, ikiwa ni mara ya pili toka 2023 kupata mlipuko huo. Sasa ni kuna masuala manne huwa yanafanyika. Kuna mduara ule tunaita mduara wa kukabiliana na kudhibiti na kukabiliana na dharura mbalimbali au magonjwa. Kuna jambo la kukinga, kuna jambo la kujiandaa, kuna kukabiliana, lakini kuna kurejesha hali ya awali. Kwa Kiingereza tunasema kuna prevention, kuna preparedness, kuna response, lakini kuna recovery. Sasa hii tunachofanya sasa hivi ni part ya recovery, kwamba ni sehemu ya afua ya kurejesha mambo yalivyokuwa awali na kuyaimarisha zaidi, maana kuna vitu tutakuwa tumejifunza baada ya kukabiliana na lile janga. Kuna maeneo sasa tumegundua tukiimarisha hapa na hapa, maana yake tutakuwa imara zaidi wakati mwingine. Kwa hiyo katika hatua ya kurejesha hali ya awali, Wizara ya Afya ilifanya mawasiliano na imejipanga zaidi pamoja na wenzetu wa WHO, ilikuwa na lengo la kurejesha hali ya katika halmashauri ambazo ziliathirika ikiwemo ile halmashauri ya Biharamulo. Kwa hiyo tuliwashirikisha WHO ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika masuala mbalimbali ya afya ikiwemo ya udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza. Kwa hiyo wenzetu wakatuunga mkono kama serikali kufanikisha kupata vifaa hivi ambavyo tumeelezwa gharama yake, vikiwemo vifaa vya kusaidia watumishi wa afya kusafisha mashuka bila kushika kwa mikono, kwa mashine kubwa kabisa za kusaidia kusafisha. Tuna vitanda vizuri kabisa vya kuweza kuweka wagonjwa tukipata mgonjwa, hata wakati hatuna dharura za afya, maanake wagonjwa wa kawaida wanalala sehemu nzuri. Kwa ni vitanda zaidi ya vitanda 20 na magodoro yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Hizi stendi kwa ajili ya kuweka dawa na kadhalika. Mtaona kuna ndoo za kunawa, kwa hiyo watumishi wanakuwa kwenye usafi muda wote na kuhakikisha maambukizi hayasambai maeneo ya kutolea tiba. Kwa hiyo tunategemea vifaa hivi vitapelekwa kwenye halmashauri ya Fingo Biharamulo, lakini hata Muleba kwa sababu ni wilaya ambazo zinapakana zitapata pia. Kwa hiyo naomba kutumia fursa hii kumshukuru Gabet Fejo kutoka WHO.
Tunashukuru Wizara ya Afya kwa sababu immediately mlivyosikia ulituletea timu kubwa. Alikuwepo na Dr. Kyungu kwenye timu ile chini ya Daktari Ntuli. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuitika wito mapema na kuja kupambana nasi. Sisi na Dr. Kyungu tulikuwa uwandani, lakini kile tulichoona kinatia ugumu kule juu, Dr. Erasto tunakushukuru, tusaidia sana. Ulikuwa unatia wepesi kwa wakati. Lakini nawashukuru pia timu yetu ya Kagera, eneo la afya, kwa kupambana pamoja na kwa ushirikiano. Dr. Erasto hapa katikati hapo watu tunapambana pambana, kulikuwa na changamoto, lakini naambia hapa askari hajawahi kurudi nyuma. Tukawa nawaambia katika jeshi, kijeshi ukipewa adhabu kimakosa unatekeleza kwanza, alafu unarudi kusema lakini afande alikuwa na kwanza. Kwa hiyo ndio morali ambayo tulienda nao, hatukupenda kurudi nyuma. Lakini kwa namna ya pekee na kwa dhati kabisa nipende kushukuru Dr. Kejo kwa niaba ya Shirika la Afya, nawe pia kwa kuwa nasi. Leo tunapokea vifaa kutoka kwako, lakini hujaanza leo. Umekuwepo ukitoa mafunzo kwa wataalamu wetu, umekuwepo ukifanya mambo mbalimbali yanatuwezesha kupambana katika eneo hili. Hata wakati wa mlipuko kule ulikuwepo ukifanya uwezeshaji wa timu zetu. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Lakini hata hivyo shirika la afya halikuishia kwa yale ninayosema. Sasa na katika hatua hii ambayo Dr. Erasto alidefine vizuri kwenye hatua hii ya kurejesha hali mahali pake. Shirika la Afya limekuja tena.